Wazazi na walezi, tukumbuke kuombea watoto hawa kila siku, kwa sababu shetani yeye yuko kazini, halali, hasinzii, hachoki, anazunguka zunguka kutafuta.
Usimtingishe anko.
Usije ukachukulia kirahisi kwamba uko salama. Shetani alishajipanga na anajua hawa akiwapata mapema hapa ni vyombo vyake sana. Kwa hiyo wazazi na walezi, ni kuombe na kukualika. Mungu amekupa watoto hao, amekupa wajukuu hao, ni zawadi. Anataka hao wakue, wamjue yeye, na wewe ndio wa kuwahabarisha watoto hao habari za Mungu na uweza wa Mungu. Ulinzi wa watoto hao unaotosha ni Mungu kuwa ndani yao. Nani atasababisha watoto hao na Mungu katika maisha yao? Ni wewe mzazi mlezi. Usifikiri uko salama. Watoto hawawezi kuwa salama bila Mungu kuwa mlinzi wao. Kwa hiyo tafadhali, kanisa la Mungu, usiache nyumbani pako pale, hebu neno la Mungu shikizisha watoto, omba pamoja nao. Lakini wametoka kwenda, wewe waombee. Sema Mungu wa mbinguni, nenda na majina unayafahamu, nataja na jina lake. Mungu, nenda na mtoto, Baba mahali alipo, funika kwa damu yako Yesu. Asante, umenipa mtoto na anasoma namna hiyo. Usifikiri umefanya vizuri kulipa tu ada kubwa na mavazi mazuri ukafikiri umefanya vizuri ukaondoa ulinzi. Mimi siku hiyo nikasema, ni wanawake mnaweza mkadaiwa zaidi kwa sababu mna uwezo mzuri sana wa kujali mahitaji ya watoto na mnahakikisha amependeza. Lakini sina uhakika kama mnahakikisha neno la Mungu analo, hapo sina uhakika. Mnahakikisha amekula. Akisinzia kabla hujapika chakula utamtikisa kweli kweli ale. Mnahakikisha, maana najua asipokula atakusumbua. Sasa sina uhakika kama mnahakikisha habari za neno la Mungu mtoto unampa. Kama una uhakika unamnyonyesha, unafanya vizuri, maana anatakiwa kunyonya. Lakini anatakiwa pia ni wewe wa kumpa maneno ya Mungu. Kwa tutadaiwa vingi na Mungu. Mungu asije akajuta kwamba alikupa watoto akakupa na akakupa wajukuu, alafu akute wewe hushughuliki, huweki habari za Mungu kwao.